Ambaye ni muongo anakuwa hana rai. Kwa mtu anaweza akaita uongo, akafanya hivi, akafanya hivi ile, akafanya vile, ili aweze kueleweka, ionekane kwamba yeye sasa ni mkweli katika yale anayoyadai, wakati bali al-insanu ala nafsihi basira, anajua kwamba yeye ni muongo katika yale ambayo anayadai. Na ndio maana Mtume akataza uongo, sababu uongo ni mbaya. Miongoni mwa mambo ambayo yanaleta tahrish na ifsad baina an-nas ni uongo. Fama zala ar-rajulu yakdhibu, mtu ataendelea kusema uongo, wa yataharra al-kadhiba, na akapupia kusema uongo, hata yuktaba inda Allahi kadhaba, mpaka akaandikwa kwa Allah kama yeye ni muongo. Kwa hiyo unaweza kukuta kama mtu yuko pale muongo, anasema uongo wa namna mbalimbali. Naona anasema uongo, anaweza akasafiri, akawa anasafiri na meli, akaweka kwenye status akasema imesafiri na ndege. Aitum kaifa? Anaenda na bodaboda akaweka kwenye status, na huo ni miongoni mwa aina za nini? Za uongo. Mtu ambaye ni muongo hana rai. Na haya masala insha Allah yatakuja kuja pamoja na sisi. Kuna masala huwa yanasemwa katika haya masala ya islah baina nas. Mtu mathalan unakuta amemwozesha mwanae, kamwozesha kwa mtu mathalan, yani mibabi mithal, akamwozesha mtu, baada ya kumwozesha mtu akamwozesha binti yake, kumwozesha mtu fulani hivi. Sasa binti yule anarudi anakwambia, baba bwana, mimi mume wangu kanifukuza. Mwanangu, mume wako kakufukuza? Kakufukuza vipi mwanangu? Kakufukuza kwa maana kakupa talaka au imekuwaje? Hapana baba, kanifukuza, kanipa nani, kanambia toka nenda. Kumbe ukifuatilia hajamfukuza, basi kuna sehemu labda kani kadha na kadha na nini. Basi twende tukamuuliza. Ukitaka kwenda kumuuliza hataki umuulize, anataka aseme yeye peke yake tu, msikilize. Useme mwanangu, basi kaa tu hapa. Kaa tu hapa mwanangu, binti yangu kaa hapa. Mume wako hafai tena. Naona amekufukuza, basi hafai tena huyo mwanamume. Lakini leo kama utafuatilia utakuta mwanamume hata hajamwambia ondoka. Utakuta huyu dada huyu mtoto binti yeye kakosea tu, ana makosa mengine. Right? Utakuta binti ana makosa mengine, labda akapika chakula kazidisha chumvi, mwanamume kaja, bwana mke wangu mbona unazidisha chumvi? Mimi bwana chumvi, weka chumvi kidogo, upunguze chumvi kidogo mke wangu mpenzi. Right mkaifu. Sasa yeye kuambia hilo kukosolewa, hataki akosolewe. Unaona hapo? Mke wangu bwana, mimi naoga maji yaliyochemshwa. Kwa hali hii ilivyo na hali ya hewa namna sasa hivi kuna mvua mvua, kuna baridi, unichemshie maji, maji hajachemsha. Yachemshe maji weka kwenye chupa, niyakute, hajachemsha. Yeye alipomsema kwani mke wangu hajachemsha? Huyo kachomoka, baba wewe amenifukuza, ananyanyasa, kadha na kadha, nini nini, huyu mwanamume. Basi mwanangu, Allah amesema fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min madha? Min ahliha yurida islahan. Ngoja mwanangu tuyamalize. Tukae tuyamalize, nikusikilize, tusikilize huku upande wa mwanamume anasemaje na wewe unasemaje mwanangu, tuweze tukayamalize. Hujakaa kidogo unaona mwanao kayabeberea kwenye kabeba kwenye keli, mara huyo mi baba ndio imenishinda. La ilaha illallah Muhammad, ndio imekushinda mwanangu, umefukuzwa. Ah bwana, mimi nimeona nitoke, huyu mwanamume simwezi, nitapata mwanamume mwingine. Mara akianza kuambia wajirani huko kwa majirani huko, anaambia kwamba mimi nimefukuzwa, mimi mwanamume kaniacha. Akakuacha? Kaniacha ndiyo. Kaniacha na vitu vyangu alikuwa anavirusha nje, anarusha hiki, vingine kavikatalia. Na mahali yangu kaninyang'anya, na hiki kaninyang'anya. Mwanangu. Kwa haya huwa yanatokea hata kwa baadhi ya watu. Mtu anaweza kama mwanamume na akajitoa akili. Akawa anakaa eneo akasema mimi nimefukuzwa. Fukuzwa vipi? Nafsi ya kufukuzwa iko wapi? Raitum kaifa? Sisi tumefahamiana hapo. Hii ni kadhib, uongo. Raitum kaifa? Fa inna ar-rajula la yakdhibu wa yataharra madha al-kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaban. Kwa hiyo hali inakuwa ni hivyo. Kwa hiyo alhadhar alhadhar ya ikhwa, Kama mtu kusema uongo, usema mambo kama yalivyo. Masalan hata katika masala ya vita au masala ya kutaka kunusuriwa, mtu unaweza ukapata shida eneo, ukapata kikwazo eneo lolote lile, unahitaji watu wakusaidie, unahitaji watu wakusaidie kwa yale matatizo uliyopata. Kama ni sehemu, hata kama ni katika vita, lazima uambie watu kama wanavyosema kwa lugha za kisasa kwamba uambie kinaga ubaga, kila kitu wawekee nini wazi, ili wajue mambo yalivyo, wajue hakika. Wewe usiseme mambo, usiseme dandana mambo ya istimbat, ukasema mimi kadha, mimi kadha, mimi kadha, ukawadanganya watu, wakawa wanatafuta namna ya kusaidia. Wakifika sehemu wanakwama, wakifika sehemu wanakwama, wanashindwa. Kwa nini? Liadami sidqi, kwa sababu si mkweli, wewe ni Mungu. Kwa hiyo uongo la yajuz. Kwa hiyo insha Allah katika huu mlango insha Allah tutaufanyia tawdih zaidi na zaidi.